Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwanasiasa mkongwe ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar kutoka jimbo la Uzini Kusini Unguja kupitia chama cha CCM, Mheshimiwa Mohamed Raza amesema anakusudia kuungana na wawakilishi wenzake hapo kesho kupeleka hoja bungeni kuhusu ni namna gani serikali inaweza kuwafidia wananchi kutokana na athari walizozipata kutokana na kusitishwa kwa fedha za wahisani kutokana na kashfa ya kuchotwa fedha katika akaunti ya Tegeta Escrow. Mheshimiwa Raza amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu mambo mbalimbali yanayodhoofisha muungano pamoja na maoni yake katika suala zima la muungano, faida zake pamoja na hasara zake.
Ndio kweli kwamba kutokana na escrow zile pesa ziliochotwa zile, wenzetu donors wamezia misaada, wameweka sanction kwa Tanzania kwa pesa. Huo ndio kweli, na Zanzibar imeathirika. Lakini ukitazama kwa upande jambo hili haliko ndani ya muungano, la kwanza. La pili kwamba Zanzibar imeathirika, lilikuwa si letu wala hakuhusika Mzanzibari. Kwa hivyo nimezungumza kwa kirefu kwamba vitu hivi na mzigo huu sasa umebebwa na Watanzania, umebebwa na Watanzania waliokuwa hai hoi. Sisi tunapendana, tunashikamana, tunakwenda kujenga hoja. Mimi na wewe nikikaa kama sina hoja hutonielewa, na wewe ukiniambia mie kama huna hoja sitokuelewa. Hapa ni kuzungumza hoja, hoja, terms of reference. Bana, hii nchi ni yetu mimi na wewe. Wewe tumekupa tu kama dhamana mkubwa.
Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi amewasili nchini Tanzania leo na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuanza ziara yake ya kikazi, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu achaguliwe kuwa rais wa nchi hiyo. Akiwa Tanzania, Rais Nyusi atazungumza na mwenyeji wake Rais Kikwete na kuongea na wafanyabiashara wa Msumbiji waishio hapa nchini, ambapo kesho ataelekea Zanzibar na tarehe 19 mwezi huu atalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano mjini Dodoma. Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Sinza Afrika Sana wameeleza kupata hasara kutokana na kuharibika kwa vyakula baada ya soko hilo kuzingirwa na maji ya mvua yaliyosababishwa na mitaro kuziba na kuzingira soko hilo kwa siku kadhaa. Wakiongea na Kurasa sokoni hapo leo, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na mvua hizo wateja wameshindwa kufika sokoni hapo kwa ubovu wa miundombinu na baadhi ya vitu kuharibika na kutupwa.
Hali ya biashara ilikuwa ni mbaya kwa sababu kulikuwa hakuna wateja ambao walikuwa wanakuja kununua vitu, kwa sababu maeneo yalikuwa yote yamezingirwa na maji. Kwa kweli biashara ziliharibika kwa sababu sisi tunauza mali mbichi, kwa hiyo mali mbichi isipotoka basi lazima ziharibike. Hasara ni kubwa, lakini sasa huwezi kufikiria sana kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza katokea kwa dharura. Hatukutegemea kama ingeweza kutokea matatizo kama hayo.
Kwa biashara tumeathirika sana. Kwa biashara kwanza kulikuwa hamna wateja. Cha pili kulikuwa kumejaa maji mengi sana. Kwa kimo cha kushindwa kuingia magari, tope jingi, hata maji yakikauka yanakauka, yani yanapungua, ila tope lilikuwa jingi, kwa hiyo hata kuingia wateja mpaka sasa hivi bado watu hawataki kuingia. Tumeathirika sana, lakini tulikuwa tunaomba msaada wa huu mtaro wauzibue. Kwa hiyo kuna matakataka mengi, kuna magogo, kuna matairi huko chini, waweze kutuzibulia ili tuondokane na hii athari. Nyanya zimetupwa nyingi sana, matunda, maembe, nanasi, tikiti nyingi sana tumezitupa. Tumepata athari kubwa sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.